Wapinzani tuna malalamiko tu. Sisi baadhi yenu mlikuwepo, tumezindua ilani hii ya uchaguzi, na baadhi yenu mlikuwepo kwenye uzinduzi wa ilani ya uchaguzi. Hata CCM wenyewe akiwemo Profesa Kitila wanasema ilani hii ndio bora kuliko ilani zote za vyama vyote. Hata nyinyi waandishi wa habari mnatambua hilo kwamba ilani hii ndio ilani bora zaidi kuliko ilani zote za vyama vyote. Hata huyo Profesa Kitila juzi katika uzinduzi wake wa ilani kazungumzia kujenga arena eneo la michezo Ubungo, sio? Limo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini limo kwenye ilani ya uchaguzi ya ACT. Na nitawasomea kuwaonyesha kwamba hata wana CCM wanatumia ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo, sababu ndio ilani ambayo imefanyiwa utafiti, ni bora na inakubalika. Na sisi wala hatuna shida waendelee kutumia, kwa sababu tunachokitaka ni nchi kuweza kusonga mbele. Nitawasomea hilo eneo ambalo mgombea ubunge wa CCM wa Ubungo amelizungumza kama ahadi yake, lakini halimo kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ila limo kwenye ilani ya uchaguzi ya ACT Wazalendo. Tumesema michezo na burudani, kujenga kumbi 5 za matamasha arena Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma, ili kuhakikisha sanaa inapewa hadhi na thamani yake na Watanzania wanakula bata katika mazingira mazuri. Ilani ya taifa ya uchaguzi wa CCM haina arena. Ilani yenye arena ni ilani ya ACT Wazalendo peke yake. Hatuoni tabu kwa sababu mgombea wa uchaguzi wa jimbo la Ubungo wa Chama cha Mapinduzi alikuwa ACT. Kwa hiyo bado anavuta harufu harufu ya ACT. Na bahati mbaya sana CCM hawana wagombea, sababu hata waliogombea Ubungo wa kwanza na wa pili wote walikuwa ACT. Kitila alikuwa ACT, Mwantumu alikuwa ACT. Kwa the top contenders wa CCM they had to borrow from ACT. Sasa tutaona tabu gani kuchukua issue za ilani ya ACT Wazalendo? Hii ndio ilani bora, ilani ambayo imefanywa utafiti, lakini ilani ambayo imeweka itafanyaje. Someni ilani zote, ilani ya CCM ina ilani ya vyama vingine. Hata wenzetu rafiki zetu na sisi bahati nzuri tunafanya kazi pamoja, tutashirikiana pia kuboresha zaidi ilani. Ni sisi peke yetu ambao tumesema tumeahidi haya, tutapata wapi fedha za kuyatekeleza?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.